Tungelikuwa sisi tunabakia kikweli kweli, tunachukua hizi fikra tunabakia kisawa sawa, basi sisi tungelikuwa watu wazuri sana. Mtu inafika muda anasema haitowezekana kwamba sote tuwe wema, lakini tusipungue kila siku tuzidi kwenye ufisadi. Jambo hilo kweli halitowezekana, lakini tunatakiwa tupungue. Je, tutapungua vipi? Tukae tufikiri. Maombi kila siku tunapeleka, lakini maombi yetu hayakubaliki. Vyakula vya haramu hapa, vyakula vya haramu. Kuna wanaume hata habari ya kuwafurahisha wale watu wa nyumbani hawana, kisingizio hana. Basi huna hata maneno ya hisani, huwezi kumpa mkeo maneno ya hisani. Mimi sina bwana, wanawake washenzi kama nini nyie? Eti ndo maneno yake, wanawake washenzi kama nini nyie? Mimi sina bwana. Nenda nenda nenda, usinipumbaze, mimi sitaki kupumbazwa na mwanamke. Mume wangu basi njoo tupange. Sina la kupanga mimi wewe. Ah. Mimi sina la kupanga, nipange na wewe nani? Wewe kama nani wewe? Mimi nafanya ninavyojua mimi, mimi ndo mwanamume, mimi ndo kidume. Nafanya ninavyojua mimi. Tunawaambia wanaume wenzetu, kauli kama hizo ndani ya majumba sio nzuri, hazitakiwi. Tuache mambo ya kishenzi kama hayo. Wanawake ni wakupewa nadhari, wakachungwa vizuri, wakawekwa katika mustakabali ambao unakubalika. Tuko wapi? Leo wanawake kila kitu mnataka mpelekwe mbele nyie. Jamani nyie, kila pahala mpelekwe mbele nyie. Tena mnadai sasa, sie tuweko mbele, tuweko mbele, mbele huko. Mbele wapi mnapotaka kwenda nyie? Hii ni hatari. Tunasema kwa kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, turejee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, yeye ni ghafuru, atatusamehe makosa yetu. Tuwe tayari, tubadilike. Leo mmekuwa mahodari wa kubadilisha madira, kubadilisha nyoyo hamtaki. Dira kila linaloingia la 200,000, 300,000 unalo. Kuna watu kwa madira humo akili zao zimechoka kwa madira. Kila kinachoingia hapa, mwanamke fashion we, babu we, sijui nani na babu we. Hukukatazwa wewe kuvaa dira, lakini livae pahala pake. Leo madira nje bwana, wanawake mnakwenda uchi, mmekuwa kama video, kila pahala maonekana.